Kwenda kujifunza somo letu la gauni ya off shoulder ambayo ni mwendo kasi, ina lastiki sehemu ya shingo, pia sehemu chini ya ziwa. Vipimo vyetu: bega ni 16, kifua 44, tumbo ni 40, urefu ni 52 na mkono urefu ni 17. Pia mzunguko wa bega letu ni 44. Hichi ni kitenge chetu aina ya Java ambacho kiko pisi tatu. Kwa hiyo tutakwenda kutoa vipande viwili, cha mbele kimoja na cha nyuma kimoja. Tutakata kipande kimoja kimoja, ambapo tutakunja mtindo wa solo kama ambavyo niko nakunja mimi hapa. Ikumbuke gauni hii ni ndefu, kwa hiyo lazima tutaiunga kwa chini. Baada ya kukunja hivi, tutapima urefu, na urefu tunaanzia kwa chini kwenye hii pembe. Tutapima urefu wetu wa 52, lakini kumbuka gauni yetu hii ni off shoulder, kwa hiyo tunatoa inchi 5. Ukichukua 52 ukitoa 5 unabakiwa na 47. 47 iko hapa, tutaongeza na inchi 2 za kushonea, itakuwa kwenye 49 maeneo haya. Ikumbukwe huu upana kutoka hii sehemu hautoshi bega, kwa hiyo tutaendelea kusogeza hivi pembeni ili tuweze kupata upana ambao tuko tunauhitaji. Namna hii tutakwenda kutengeneza duara ambapo urefu wetu umeishia. Urefu wetu umeishia maeneo haya. Kwa hiyo tutatengeneza duara yetu namna hii. Baada ya hapa tutapima bega. Bega ni 16, kwa hiyo ni sawasawa na 8. Lakini pia tutaongeza na inchi za balansi kama inchi 4.5, kitambaa kinapoishia hapa. Baada ya hapo tutapima kwapa. Kwapa utachukua kifua utagawa kwa 6, utajumlisha na 1.5. Ni sawa na 8.8 ambayo tunaweza tukakadiria ikawa 9. Kumbuka huku juu tumetoa inchi 5, kwa hiyo tutatoa kwenye 4.5, nusu ya kushonea, alafu tutapima 9 inapoishia. Sasa yetu iko hapa, tutatengeneza kwapa namna hiyo. Ukishuka sehemu ya kifua tumetoa inchi 4.5 kuja kwenye kifua kwenye 10.5 maeneo haya. Hata kama ukipima kifua hapa unaweza kuona kwamba kinaingia. Kifua chetu tumesema ni 44, kwa hiyo ni sawasawa na 11. Halafu hizi inchi ni za balance kwa sababu tunaweka lastiki. Kwa hiyo sehemu ya kifua hakuna haja ya kupima. Baada ya hapo tutatengeneza duara chini ya urefu wa gauni yetu. Au tukate kwanza hii sehemu ili siwachanganye. Tutaweka pembeni, tutarudi kwa chini. Huko kwa chini utalinganisha vizuri duara yako namna hiyo. Ukifungua hivi unaweza kuona kwamba Hapa tunatakiwa tuunge kipande kingine, lakini kwa sasa tutaweka pembeni ili tuweze kukata kipande kingine kama hichi. Kwa hiyo hapa tumetoa kopi ya kipande cha pili. Tutakwenda kukata kipande ambacho kiko kinapelea hii sehemu kwa vipande vyote, ambapo tutaanza na hiki. Nadhani mko mnaona vizuri. Tutachukua kipande cha juu, tutakiweka juu. Hakikisha unapishanisha na hiki kwa nusu inchi, kwa sababu utakuja ushonee nusu inchi. Kwa hiyo unapishanisha kwa nusu inchi na hii kama nilivyopishanisha. Baada ya hapo tutaanza kukata kwa kufuata hiki cha nyuma. Kwa unakuwa unaangalia nyuma, unapita hiyo sehemu namna hiyo. Kwa hiyo hichi kipande tutakwenda kuunga kwa hii sehemu. Utashika hivi, halafu utashona hii sehemu mpaka mwisho. Pia kipande cha pili tutakwenda kukatia kipande chake kama tulivyokata hiki. Okay wapendwa, nimeshaunga pembeni. Kwa hiyo vipande vyangu vyote vimesawazika. Hapa nimeunga kama ambavyo niliwaelezea nitaunga, na kipande changu cha pili nimeunga hii sehemu kama inavyoonekana. Hatua inayofuata nitakwenda kukata mikono, ambapo ikumbukwe hii ndio kwapa yetu. Urefu wa mkono wetu ni 17. Hapo tunatakiwa tuchukue mzunguko wa bega ambao ni 44. Tutatoa bega yetu. Bega tumesema na 16. Tutaizidisha mara mbili, itakuwa 32. Kwa hiyo tutachukua 44, tutatoa 32, tutabaki na 12. Hiyo 12 tutaigawa mara mbili kwa sababu tuna mikono miwili au tuna bega mbili. Tukigawa mara mbili tutapata 6 kila upande. Kwa kila upande kutakuwa na 6. Hichi ndio kitenge changu kilichobaki.
Kwa hiyo nitakwenda kukitumia kukata. Hichi ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukata mikono. Hapa nimekunja mara mbili namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kukunja tena hivi. Itakuwa nimekunja mara nne. Upana ambao nakwenda kutumia, ikumbukwe tumesema kila mkono utakuwa na upana wa 6. Lakini si utakuwa umekunjwa mara mbili. Kwa hiyo hiyo sita tena ukigawa mara mbili inakuwa ni 3. Kwa hiyo upana sisi hapa tulitakiwa tuwe tuna 3. Lakini kwa sababu ni nguo ambayo iko inamwaga, lakini kwa sababu sisi tunakwenda kuweka lastiki, kwa hiyo itavutika. Nitakwenda kuweka huu upana wote ambao ni upana wa 12 na marefu tumesema ni 17. Pia kwa sababu na chini tutaweka lastiki, mimi marefu nitaweka kwenye 23 kama inavyoonekana hapa, 22.5. Kisha nitachukua kipande kimoja cha gauni, nitakwenda kukiweka maeneo haya. Nitakiweka kwa hapa, alafu hii sehemu nitaichora namna hii. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kwapa, nitakwenda kukata namna hiyo. Huko chini pia tutachanisha. Kwa hiyo tutakuwa tuna mikono yetu miwili hii hapa. Tunapokwenda kushona hapa, tutakwenda kushona hivi. Hichi ndio kipande chetu cha kwanza, kiko namna hii. Kwa hiyo utachukua mkono wako namna hii, huu hapa. Huku ni nje, huku ni ndani, kwa hiyo itakuwa hivi. Na huu mkono pia utaangalia, huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo utaweka namna hii. Utaweka namna hii, utashona hii sehemu ya kwapa mpaka mwisho. Alafu ukifanya hivi, utachukua kipande cha pili ambacho ni cha nyuma ama cha mbele, pia utakwenda kushona sehemu ya kwapa, na upande mwingine, mkono mwingine tutashona namna hiyo. Basi wapendwa, nimeshaunga mikono huku na huku, na upana tuliopata sasa hivi ni huu. Tutakwenda kupima ili tujue kipande cha juu cha lastiki tunakiweka chenye urefu wa ngapi au mapana ngapi. Hapa tuna 44. 44 mara mbili ni sawa na 88. Kwa hiyo huu upana ni 88. Tutakwenda kuchukua kipande kama hiki, tutapima chenye mapana ya 88. Na lastiki yetu hii iko ina mapana ya 1.5. Kwa hiyo hapa mapana tunatakiwa tuwe nayo ya inchi 2. Tutakunja namna hii au nitakunja hivi kabisa namna hii. Kwa ukipima hapa tunatakiwa tuwe na inchi 2 tu, imezidi. Kwa hiyo nitashusha hapa tena inchi 2 hapo, sawa. Kwenda kupunguza hichi. Baada ya kupunguza hivyo, na hapa nitaachanisha. Baada ya kuachanisha nitapima, natakiwa niwe na 44 ambayo ni mara mbili ni sawa na 88. Hapa nina 45, kwa hiyo ni sawa. Na hiki pia naamini kina 45 kwa sababu vinalingana. Kwa kifuatacho Nitakwenda kukiunga huku pembeni kwa kutumia nusu inchi na huku nusu inchi ili nibaki na 44 ikiwa mara mbili. Nitachukua lastiki yangu. Ikumbukwe mzunguko wetu una mapana ya 44. Kwa hiyo sisi tutaangalia kwenye 34 hivi. Kama utaona haitoshi basi utaongeza. Lakini kwangu mimi nitaweka hii ya 34. Kuja niangalie mvutiko wake kwa sababu plastiki zinatofautiana. Kuna zingine zinavutika sana, kuna zingine hazivutiki sana. Kwa hiyo mimi nitakatia hapo. Baada ya kukata hivi, hii plastiki nitakwenda kuiunganisha hapa. Nikishaiunga na hichi kipande changu nikiwa nimeunga huku pembeni, nitakwenda kushona kwa hapa. Kwa hiyo nitakuwa nashona na hakikisha plastiki sishoni. Nitashona mzunguko wote mpaka mwisho. Baada ya hapo, hili ndo gauni letu. Hili hapa. Hiki ni kipande cha kwanza. Nitakwenda kupima urefu kutoka juu ya bega kuja chini ya ziwa, ambapo kwa hapa nitatoa kwanza hizo inchi 4.5, kisha nitapima hiyo 15. 15 iko hapa ndo chini ya ziwa kwa nguo yetu hii. Kwa hiyo hebu tupime kutoka hapa, tukiwa tumeshatoa 4.5 tuna 11. Kwa hiyo nitaendelea kupima hii 11 ilipo. Nitapima 11, 11. Basi nimepima 11 mpaka mwisho. Kifuatacho, hii ndo lastiki yangu, nitaiweka kwa ndani. Ikumbuke huu mstari ni vyema ukaushonea kwa ndani ili uwe unaona sehemu unayopita. Kwa mfano hapa, ngoja niweke alama kwa ndani. Mstari wangu unapotakiwa uwepo ni maeneo haya. Haya. Maeneo haya. Kwa hiyo wakati wa kushona lastiki yangu nitaiweka kwenye huu mstari. Nitashona huku ninavuta. Hakikisha unavuta uhakika, unavuta uhakika mpaka mwisho. Na kipande cha pili tutapima hivyo hivyo kwenye 11, kisha tutavuta lastiki yetu. Basi tushone hizi hatua ambazo nimekwisha kuzielezea. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeweka lastiki, nimekata mara mbili namna hii. Unaweza kuona kwa nje panavyoonekana. Ukifungua ndani panaonekana hivi. Kwa nimeshona huku na huku. Unaweza ukaamua ukakata na hapa kati ikawa mara mbili kama lastiki yako ni pana. Kwa hiyo baada ya hapa tutarudi huku sehemu ya shingo, ambapo kipande chetu cha juu cha shingo nimekishona namna hii kama ambavyo nimekwisha kuambia, kiko hivi. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kushona namna hii. Utashona hivi, utashika hivi hichi kipande, utachukua na hii kipande cha juu ambacho chenye lastiki, utaanza kushona. Kwa hiyo utashona, utashona, utazunguka shingo nzima, alafu utarudi huku mikononi. Tutakata kipande kadogo hapa, tutakikata katikati hichi, kiko ni hii ni lastiki ya upana wa inchi 1. Kwa hiyo tukikata kati, nitakwenda kushonea kwa hapa. Unakunja hivi kidogo, unaishona kwa ndani lastiki huku unaivuta, unaivuta mpaka mwisho. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimeunganisha sehemu ya shingo. Kwa hiyo sehemu ya shingo imekuwa hivi. Pia sehemu ya mikono nimevuta hapa, imekuwa namna hii. Kwa hiyo hatua iliyobaki ni hatua ndogo sana. Mnaweza kuona gauni letu lishaanza kupendeza. Hatua inayofuata tutageuza kwa ndani. Tukishageuza kwa ndani namna hii, tutakwenda kuanza kushona. Tutaanzia sehemu ya mkono, utashona, utakuja sehemu ya kwapa utashona, utakuja kifuani utashona, utashuka mpaka chini unashona. Na upande wa pili pia tutaanzia sehemu ya mkono, tutashona, tutakuja mpaka sehemu ya kwapa, tutashona, tutakuja kifuani, tutashona, tumboni Mpaka mwisho. Na baada ya hapo tutapenda kwa chini, kisha tutaliangalia gauni letu. Okay, wapendwa, na hili ndo gauni letu baada ya kushona kama mnavyoliona hapa. Natumaini wote mmeelewa, lakini kama hujaelewa sehemu yoyote usisite kucomment hapo chini. Comment yako nitaipitia na nitaifanyia kazi.